Tunakutana leo hapa ikiwa ni kupokea shukurani kutoka kwa kundi maalum la watoto wanaoishi katika mazingira magumu, kutoa shukurani zao kwa serikali kwa namna ambavyo wameshuhudia kwamba sensa hii ya safari hii imewatambua. Na mimi nasimama hapa kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha zoezi la sensa kufanyika katika hali ya utulivu, lakini la kisasa zaidi kuliko wakati wote. Amewezesha mikoa yote 31 kufanya sensa, na leo hapa tuko na pande zote za Muungano kuonyesha hivyo kwamba zoezi limefanyika vizuri, vikao vimefanyika bara na visiwa, kuonyesha kwamba Watanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, safari hii sensa imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mkoa wa Dar es Salaam kabla ya sensa, asilimia 10 mpaka 12 ya Watanzania ni katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mkoa huu ukifanya sensa vizuri, unashiriki kwa mchango mkubwa kutoa takwimu sahihi za Watanzania. Tunataka kuhakikishia mkoa wa Dar es Salaam tumefanya vizuri. Leo mmenikabidhi tuzo kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunataka tumpe tuzo kama heshima na shukurani kwa mara ya kwanza kuweka utaratibu mzuri wa wenzetu katika mazingira magumu kupewa kipaumbele na kutambuliwa na kuhesabiwa. Nawahakikishia kwamba tuzo hiyo nimeipokea kwa niaba yake na nitaiwasilisha. James ameeleza kumepita sensa mbili, hakuwahi kuhesabiwa, lakini hii amehesabiwa. Ameona namna ambavyo serikali inawajali. Sasa leo tuko hapa. Uzuri wa sensa ni kwamba unapata takwimu, unajua idadi na makundi ya watu, utajua na jinsia, ili uweze kupanga mipango ya maendeleo. Kwa kujua idadi ya watu na makundi, kwa kujua watu fulani wako wapi, inaipa nafasi serikali kuweza kutoa huduma na kuwa na mipango na watu hao. Nataka niwahakikishie kwamba tumefanya kazi hiyo kubwa kwa nchi nzima, na naamini mwishoni mwa mwezi kamisa atatueleza Mheshimiwa Rais ndio atakayetoa takwimu sahihi za sensa. Baada ya sensa na takwimu zikitolewa, la kwanza ni serikali imeweza kuwatambua, kuwajua kwa idadi, kwa rika, na maana hiyo inaweza ikatengeneza bajeti, na bajeti ni sawa sawa na nyumbani. Ukifika ukakuta chakula kilichoandaliwa, sufuria la maji limewekwa kwa ajili ya kuwapikia ugali watu watatu, wakiingia wengine watatu, lazima maji yabadilike na unga ubadilike ili uweze kupika ugali wa watu sita. Kwa hiyo na serikali hivyo hivyo kwamba imeshajua, tumeshajua, ili kuweza kuweka mambo vizuri. Lakini la pili, kwa mkoa wa Dar es Salaam, naomba mnisikilize vizuri.
Na hasa vijana wetu wanaoishi katika mazingira magumu. La kwanza, niliwahi kusema pale Karimjee, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam inapanga mipango ya kuwasaidia hao watoto wa mtaani wa mazingira magumu. Tuwe na utaratibu wa kuwatoa mahali fulani kuwafikishe mahali fulani salama. Tutengeneze kituo kikubwa ambacho hapo tutajua huyu anahitaji ufundi, tunampeleka ufundi. Huyu ana kipaji, atakwenda kucheza mpira. Huyu ameshakuwa mkubwa, anahitaji ujasiriamali, awezeshwe. Mwingine atakuwa na kiu ya kusoma, useme huyu anakwenda shule. Kwa hiyo unawatoa mtaani, unawapeleka mahali, unakaa, unaangalia vipaji vyao na malengo yao ili waweze kuyakamilisha huko katika njia nzuri. Mkurugenzi wa Kigamboni unaniangalia, nilishaeleza eneo lipatikane, tunakuja kulikagua, nilishaagiza tupate michoro pale walipo, watakuwa wanafika, tunakaa nao pale kwa muda fulani. Kuna shule, huyo ataangaliwa, kutakuwa na wataalamu wanamsikiliza, anajua huyu aendelee wapi, huyu akafanye nini na huyu akafanye nini. Itakuwa Kigamboni na tutashirikiana kuhakikisha jambo hilo linafanyika. Lengo kwanza, tutakapokuwa nao ni kuwabadilisha kimaisha, kimtazamo. Hapa mmeeleza kwamba kila kijana ahakikishe kwamba yeye ni sehemu ya kutengeneza maisha yake. Wapo ambao wamekata tamaa, inabidi tuwasaidie kuwabadilisha hivyo, lakini wakiwa sehemu salama. Sasa mkishakuwa huko, maana yake usalama wenu utakuwepo, lakini pia mtaepushwa na kutumika vibaya au kuhisiwa vibaya, na hasa matukio yoyote yanayotokea katika ya uhalifu. Wameeleza kwenye hapa kwamba ikitokea kumetokea mtu kakwapulia kitu chochote, lakini mtu aliyeko pale ni mtoto ambaye amelala hajitambui, anasema kwa nini uko hapa? Wewe ndio unakuwa mtuhumiwa namba. Kwa hiyo tunataka tuwaondoe katika hizo adha, na niwaombe mpango huo tutakapoutekeleza mtoe ushirikiano kila mahali, mtoe ushirikiano. Lakini pia katika mpango huo na sensa iliyofanyika itakuwa kwenu ni fursa sasa kuziona fursa mbalimbali mnazoziona. Tunaposema tupate, kuna vikundi vimeandaliwa, tumeshabadilika, tuwezeshwe katika 10% na nyie fursa hizo mtazipata mkitokea. Na katika kituo hicho pia kutakuwa na mafunzo ya ujasiriamali awali, na halmashauri zitaelekezwa kusaidia kuanzia pale. Maana yake mtapata fursa pia ya kupewa maeneo ya kufanyia biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo katika mpango huu nitoe wito kwa taasisi mbalimbali, shirikiana na akina James, serikali, na pale tutakapoweka mazingira hayo kujitokeza kwa wingi kuweza kuwachangia Makundi haya maalum ikiwemo wanaoishi katika mazingira magumu. Lakini pia niwatake maafisa ustawi wa jamii katika halmashauri zenu mfanye kazi na hizi NGO kwa karibu, tusiwe tu wakati wa matukio. Nyie muwe walezi wa hizi taasisi, muwaelekeze, muwaratibu, na wakati mwingine tuwe wepesi hata kwenda magerezani kuangalia hao watoto walioko huko, Kama ambavyo wiki ijayo mimi mwenyewe mkuu wa mkoa nitafanya ziara kwenye magereza na kuongea na vijana wengi waliokamatwa kwenye Nairobi, kuweza kuwaona. Dar es Salaam oye! Lakini niwatake walezi na wazazi tutimize majukumu yetu kwa watoto wetu. Wamefika hapa sio wao kupenda. Wazazi, walezi, tutimize majukumu yetu. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Lakini pia leo tunaongelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu, lakini mimi nina uhakika hata wazazi tuliokuwa na familia, wapo watoto wetu wengine wanaoishi katika mazingira magumu bila sisi kujua. Yaani kama mtoto wako wewe unaamka hujui anafanya nini, anakwenda shule, hajaenda shule, umesafiri, ziara zimezidi, unaonana naye kukaa baada ya miezi 6, huyo naye anaelekea kuwa mtoto wa mazingira magumu kwa sababu hujui. Ndio hiyo unaambiwa kakamatwa kwenye panya road. Unasema mbona haiwezekani? Ni kwa sababu hukai naye, hujui ratiba zake, hujui anarudi lini. Ndio matokeo.